Tunakuja mbele yako asubuhi hii ya leo, tunasema ni asanti kwamba tumekusanyika hapa siku ya leo, kwamba tumepatana hapa siku ya leo, kwamba umetutunza Mungu Baba kutoka mwanzo wa huduma hii, kutoka mwanzo wa maisha yetu. Mungu Baba, umetuleta hata hapa siku ya leo, umetuita kwako, umetuonyesha neema yako katika Yesu Kristo, e Bwana wangu. Na tunapoendelea, tunapoanza na mahubiri haya na kuendelea na ibada yetu, tunaita Mungu Baba uzidi kuwa pamoja hapa nasi, na uso wako uonekane kwa wale wote walioketi hapa, uso wako uonekane hakika hata kwa wale wanaotusikia kutoka kando kando, Mungu wangu, ili wajue wote kwamba kuna Mungu aliye hai na Mungu aliye hai ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba kwamba neno ambalo niko karibu kulihubiri utalitumia kufungua mioyo ya watu. Mungu Baba, siwezi kuweka amani yako katika roho ya binadamu, Mungu wangu. Hata nihubiri hapa asubuhi hadi jioni, amani yako na tumaini ambalo linatoka kwako Mungu Baba siwezi kuliweka katika roho ya binadamu na aweze kuiamini na kutembea nayo, lakini wewe Mungu Baba una huo uwezo. Kwa hivyo ninapohubiri kuhusu haya maneno, naomba kwamba utashukuja hapa na uchukue maneno yako ili uyaingize katika roho ya wote walio hapa. Wale ambao hawajapata kumjua Yesu wapate kumjua leo, Mungu Baba, kulingana na mapenzi yako, na wale ambao wamemjua Mungu Baba waimarike katika imani yao, waimarike katika kumwamini, waimarike katika ile amani ambao wamepokea, na jina lako litukuzwe leo na hata milele. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Nasoma verse 27. Nasoma verse 27. Mstari ni wa 27. Anayezungumza hapa ni Yesu kwa wanafunzi wake. Anasema hivi: amani nawaachia, amani yangu nawapa. Amani hii ni wapeayo, si kama ile ulimwengu utoayo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiogope. Amen. Amen. Nasoma tena, amani nawaachia, amani yangu nawapa. Amani hii ni wapeayo, si kama ile ulimwengu itoayo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiogope. Amen. Vile ambavyo mandugu wamekuja hapa kuongea, vile ushuhuda umetolewa hapa, ni bora sana kumshukuru Mungu kwa ile umbali ambao ametutoa na kutuweka, vile ambavyo ametunufaisha hata kabla ya wewe kuja katika huduma hii. Wengine walikuwa washapatana na Mungu, wengine walikuwa washamuona, wengine walikuwa wanamtoroka, wengine pengine kwa neema ya Mungu wamepata kumjua Mungu wakia hapa katika huduma yetu. Na ni vema kutazama nyuma. Mkristo akitazama nyuma huwa anaona kwamba Mungu amekuwa akimfuata, hata kama alikuwa anatoroka, alikuwa na nini, akitazama nyuma vizuri ataona kwamba Mungu amekuwa akifanya nini? Akimfuata, amekuwa akimtafuta. Pengine ilikuwa pale nyumbani, pengine ilikuwa kazini, uhusiano alikuwa naye na mke wake, anatazama na anaona vile ambavyo Mungu amekuwa akimtafuta, akimpasiu. Vile ambavyo yule mwanamke anaelezwa alipoteza shilingi 1, akaturn nyumba upside down, akifanya nini? Akitafuta hiyo shilingi ngani? Hiyo moja aliitafuta hadi akaipata, na wakati aliipata alifanya nini? Alifurahia sana. Kama yule ambaye alipoteza kondoo, ako na kondoo 100 na akapoteza moja, alifanya nini? Hiyo aliacha hizo 99 akafanya nini? Akatafuta. Hizi mifano zilitolewa wakati watu walikuwa wanakasirika, Yesu akikaa chini na wenye dhambi, tax collectors, ndio akapeana mifano hii, na akapeana mfano wa tatu ambayo inaonyesha kwamba yule ambaye amerudi kwake baba yake, baba yake anampokea kwa furaha, anamuona kutoka mbali na anafurahia kutoka mbali. Alimkimbilia, si alimkimbilia?
Ama sio ndio mfano inaendana? Alimwona anakuja kutoka kule, alingojea afike. Huyu mtu amekuwa akimkosea, huyu mtoto ametumia mali yake yote vibaya. Alifanya nini? Alitoroka kwenda kumshika. Wengine wa huyu hapa ndio anaanza kukasirika. Msiwe kama huyo ndugu. Haya, nimeanza kudigress. Mungu ametutoa mbali na anazidi kujionyesha katika maisha yetu. Na hakika wale wako katika huduma hii wanatambua kwamba Mungu anasikiliza maombi yetu. Na kila mara anaposikiliza maombi yetu tunamuitisha na anasikiliza, tunafanya nini? Tunamshukuru. Kama ulimuitisha kibinafsi, hata unaweza shukuru kibinafsi na bado ukuje ututangazie, utupe ushuhuda. Useme nilimuitisha Mungu hii, nikamuitisha hili na lile na akanijibu. Ama nilikuja kwako pasta, nikakwambia tuniombee hili kitu, tukaomba pamoja na hakika Mungu akajibu ombi letu. Tunatukuza Mungu pamoja. Kwa hivyo tumeona Mungu katika maisha yetu, tumemuona katika maisha yetu ya kibinafsi, tumemuona pia katika huduma yetu hapa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na vile ambavyo pia mmeeleza hapa, ni kawaida yetu kama binadamu, kila mara mwaka unapoanza, watu wanaweka targets zao, watu wanatengeneza resolutions, watu wanaweka mipango yao mingi sana. Wewe una mipango kakangu? Una mipango mzee wa mwaka mpya? Una mpango? Watu wana mipango, sio? Watu wametengeneza mipango, wamesema huu mwaka lazima nipate kazi, huu mwaka lazima nijenge nyumba, huu mwaka lazima nikodi nyumba, nitoke kwenye barabara. Hilo ni ombi najua liko katika mioyo ya wengi hapa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na yale mipango ambayo tunaweka ni kwa sababu yana maana sana kwa maisha yetu. Kweli si kweli? Ile mipango umeweka inakuonyesha kile kitu ambacho umeona ni muhimu sana. Umeona una mtoto, nataka kumsaidia mtoto wangu. Umeona unapanga kuwa na familia, lazima niwe nimejipanga kama mwanaume. Mipango tumeweka, kweli, hiyo ni kweli. Mimi mwenyewe pia nina mipango yangu ya kibinafsi, na ndugu yangu hapa tutafanya mipango hata ya huduma pia. Na ni muhimu kuweka mipango. Ni muhimu kutazama na kuona unataka kwenda wapi. Mungu anapogeuza roho ya mtu, mtu anapogeuza roho ya binadamu, huwa hawachwi pale pale. Ati anasema sasa wacha nikae tu, sijui kusudi la Mungu ni gani. Kusudi la Mungu kama umegeuzwa ndio sasa unalijua na unafanya nini? Unalitamani. Sisi kuja hapa katika huduma ni kwa sababu tumeona kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu tumeliona kwamba Mungu anatamani watu waokoke. Anatamani watu wamjue Yesu. Kwa hivyo kama nimeona Mungu anatamani watu wamjue Yesu, rohoni mwangu nitafanya nini? Nilale. Nilale nyumbani niseme Mungu atafanya hiyo kazi. Hakika kama wewe hautaifanya, Mungu ana watu wake, atatuma wengine. Wengi wanapigana na dhambi kadha wa kadha katika maisha yao. Wameona kwamba wana nguvu za kushinda hiyo dhambi. Sasa mipango yako utakaa chini useme wacha Mungu atafanya hivyo. Sasa tangu kwa sababu nimejua kusudi la Mungu katika maisha yangu ni niwache kuwa mtu mwenye tamaa mbaya. Kwa hivyo wacha nikae ningoje afanye. Unakaa chini hivyo ndio tunafunza? La hasha, ukijua kusudi la Mungu unatamani kulitimiza. Kama umezaliwa upya, kusudi la Mungu utatamani kulitimiza. Amen. Kwa hivyo juhudi lazima tukue tumeweka, mipango lazima tukue tumeweka. Lakini juhudi hizi tunakumbuka tena tunazifanya katika dunia, katika dunia iliyoanguka. Kweli si kweli? Kwa hivyo tutafanya aje juhudi zetu tukiwa na raha, tukiwa na furaha, tukiwa na matumaini, tukiwa na uhakika?
Kwamba chochote kinachofanyika kinafanyika kwa ajili ya faida yetu, kwa sababu mipango watu wakanazo, lakini ni mara yako ya kwanza kuweka mipango. Mara mingine ni kwa sababu ya uvivu wako ndio unakosa kuweka hiyo mipango. Wengine wanasema nitaenda gym nipate mwili mkubwa. Baada ya siku mbili tatu, ameenda huko gym akaumia mikono, akasema huko sifanyi nini, huko sirudi. Mwingine akasema oh, ninataka kumjua Yesu kabisa, nataka kugrow in my faith, lakini ako busy sana. Akasema nitakuwa ninaweka lisali 1.5 kila siku, na hakikisha nimesoma Biblia yangu, na hakikisha nimesikiza mhubiri pale YouTube. Anaifanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anasikia sijui kuna movie mpya inacheza hapo TV. Siku ya nne ashachoka. Mara nyingine ni wewe, uvivu wako wewe, lakini mara nyingine si uvivu wako. Kweli si kweli? Na unaweza kuwa umepanga useme lazima hii mwaka nitajenga nyumba, ukaweka mipango yako, ukasema vile utakuwa unafanya kazi overtime, ukafanya kazi, ukafanya kazi, ukaweka, ukaweka kidogo kidogo, ukapita pale barabarani ukitoka kazini, boda boda imepita na wewe, imekuvunja mguu, umepelekwa operation. Kutoka operation anakwambia hapa sasa ni elfu 250,000. Pesa zako zote ulikuwa umesave zafanya nini? Zote zimeenda. Alafu tena bado hiyo 50 haukuwa nayo, itabidi uombe loan. Sasa ulikuwa unatarajia utajenga nyumba, sasa uko na deni. Kweli si kweli? Tutawezaje kupata uhakika ukiwa katika hiyo hali? Nataka ufikirie huyo jamaa mwenye amegongwa na bodaboda huyo, atapataje akiwa katika hicho kitanda cha hospitali awe na uhakika kwamba kile ambacho kimemfanyikia, hii bodaboda kunipiga imenipiga kwa faida yangu? Awe pale ana furaha katika hicho kitanda akisema na kushukuru Mungu kwa sababu nimegongwa. Mimi sitaki wale watu wanakuambia sasa sema shukuru Mungu kwa sababu ungekuwa umekufa. Ni kweli ungekuwa umekufa, lakini pia uone kwamba si ati ingekuwa wasi. Unajua hivyo ndio dunia inakwambianga. Usikasirike sana kakaangu, kuna wengine wako mbaya zaidi na wewe. La hasha, hiyo sio Kristo, hiyo ni hekima ya dunia. Mtu hahitaji kuokoka ili akwambie hivyo. Mkristo ako katika hali, yeye ni mshindi katika kila hali. Mambo yakienda vizuri, yeye ni mshindi hapo. Mambo yakikosa kwenda vile ambavyo yeye hataki, yeye pia pale yeye ni nini? Ni mshindi hapo. Anajua hii ambayo imefanyika, imetendeka kwa ajili ya faida yangu. I am a victor. Praise be to God. Utawezaje kufika katika hiyo hali ambapo uko mshindi katika kila hali, ambapo una uhakika katika kila lifanyikalo, kila litendekalo, hata ulikuwa umepanga biashara yako nini nini nini, unakuja asubuhi wezi wamevamia, wameivunja, na ulikuwa umesave mwaka mzima, na ukae hapo chini useme nini? Ashukuriwe Bwana wa mabwana, najua hii ni kwa ajili ya nini? Ya faida yangu. Hiyo ndio Ukristo. Kuna kitu ambacho Mkristo ameona hawezi tikiswa na chochote, anaweza kupokea chochote. Tunawatazama wale mitume wakipeana ushuhuda wa Kristo kufufuka. Hapo ndo tunaona picha ya Ukristo kabisa. Wale Wakristo wa kwanza wakiwa pale wanahubiri, watu wanaokoka, watu 3,000 wakiwa pale wameona jamaa amekuwa kilema tangu kuwa mtoto, alafu wanasema sina pesa mimi, lakini ni kitu ambayo niko nayo na kupea kwa jina la Yesu, nakwambia ufanye nini? Amka. Anaamka na anatukuza na anaruka na shukuru akishika hao majamaa. Katika hiyo hali anasema nini? Ashukuriwe Bwana. Ashukuriwe Bwana.
Kidogo kidogo mafunzo yamezidi, wameonywa na serikali waache kuhubiri jina la Yesu, wakasema sisi lazima tushuhudie Yesu. Wakaonywa mara ya pili, wakatandikwa nini? Viboko. Baada ya kupigwa viboko walifanya nini? Walisema nini? Ashukuriwe Bwana, tumehesabiwa kuteswa kwa ajili yake. Walitoka pale wakiimba, walitoka pale wakishukuru, walitoka pale wakitukuzwa baada ya kutandikwa viboko. Wanasema tumechapwa kwa ajili ya Yesu. Praise God. Hiyo ndio Ukristo kakangu. Huyo anatambua kila kitu kinafanyika, kila kitu, kila kitu, hakuna kitu inafanyika yenye haifanyiki kwa ajili ya faida yangu. Hakuna. Kuna kitu ameona. Tutaonaje hayo maneno? Hapo mahali ambapo nimewasomea, kitu ambacho kinatendeka pale ni kufa kwa Yesu Kristo. This is the Last Supper. Kutoka kama hapo chapter 13, the book of John, tushafika Last Supper. Anachukua kama 3-4 chapters. Yaani hiyo usiku Yesu aliongelesha hao wanafunzi, aliwapea maneno matamu sana. Alikuwa anatambua kwamba wao watu watafadhaika moyoni. Some of the sweetest words in the Bible ameandikwa na hapo na huyo John. Na hii ni mmojawapo ya hayo. Baada ya Yudas ashatoroka hapa, Yudas ashaambiwa wewe nenda zako, nenda ufanye ile kitu yenye unafaa kufanya. Alikuwa ashatoka hapo. Sasa anaongelesha wale 11. Amewapea maneno matamu. Na sitayasoma hayo maneno matamu leo. Lakini baada ya kuyasoma hayo, anawaambia amani yangu nafanya nini? Nawapa. Nawapa amani yangu. Amewatangazia wakati wake kuondoka umefika. Hiyo ni ashawatangazia kwamba wakati wake wa kuondoka umefika. Watafurahia kusikia kwamba Yesu wao anaondoka? Walitatizika moyoni. Watapataje kutulia rohoni hawa? Hawa katika hii hali watapataje kutulia rohoni? Watawezaje kuwa na uhakika kuhusu maisha ya kesho? Watawezaje kuiface maisha ya kesho wakijua mwalimu wao hayupo? Kakangu, kwanza nakwambia, ukianza kufanya mipango yako hayo yote, uwe tayari kupokea chochote ambacho Mungu atafanya nini? Ataleta. Na uwe tayari kuipokea ukijua kwamba amekupea hiyo, si kwa sababu anakuchukia, lakini kwa sababu anakupenda. Uwe tayari kupokea lolote. Akitaka kukufanikisha katika hiyo mipango yako, atakufanikisha hata zaidi ya wewe kuweza kufikiria. Tukisoma hadithi ya huyu jamaa anaitwa Yusufu. Yusufu tunaona kwamba Mungu alikuwa anampenda au la? Mungu alikuwa anampenda tena sana. Lakini alipokea nini? Kidogo alipokea favor kutoka kwa babake, mandugu zake wakafanya nini? Wakamuuza. Hata karibu wamuue. Alipouzwa pale Misri, maisha ilikuwa sinywe. Alikuwa anapanda shuka pia pale. Alipandishwa kwa nyumba ya Potifa. Potifa tena bimke wake akafanya nini? Akamsingizia. Ndio Yusufu ambaye Mungu anampenda ako pale jela. Yusufu ako pale jela, Mungu tena akafanya nini? Akamuinua, akapendwa na yule jela pale. Jela amempenda Yusufu sana. Yusufu amesaidia mmoja wa wafungwa pale kuinterpret ndoto. Amewasaidia. Huyo mwenye alimsaidia alikuwa aseme neno kwa mfalme ili kumtoa. Yaani alikuwa aseme a good word.
Kwa mfalme. Lakini mara alipotoka alimkumbuka Yusufu? Alimsahau miaka ngapi? Miaka 2. Yusufu alikasirika pale? Yusufu alikasirika? Yusufu anaendelea kumtukuza Mungu katika mazuri, anamtukuza Mungu. Katika mabaya anamtukuza Mungu. Anajua kila kitu ambacho Mungu anafanya, hata mandugu zangu kuniuza ni kwa ajili ya Mungu anafanya nini? Ananipenda. Hakasiriki. Hadi ikaonekana ile siku ule jamaa, ule mfalme amepata ndoto, anashindwa kulala. Ndio sasa ule jamaa alikuwa mkumbushe wa kumwaga wine. Akasema, oi oi mfalme, ai, kuna jamaa alikuwa ameniinterpretia ndoto nikiwa kwa cell. Namkumbuka miaka 2 imepita. Yusufu akaitwa, Mungu akamfunulia hiyo ndoto, akafanyiwa kuwa governor. Yusufu amefanywa, amekuwa governor. Wale wenye walimuuza wamekosa chakula, wanafanya nini? Wanakuja kwake kutafuta chakula. Akawachunga, akawaleta familia yake yote. Na wakati Yakobo alikufa, mandugu wake Yusufu walisema nini? Mandugu wake Yusufu waliogopa Yusufu atafanya nini? Ata take revenge. Waliogopa Mungu ata take revenge. I mean Yusufu ata take revenge kwa sababu walisema baba yetu amekufa. Yeye ndio alikuwa amesaidia hasira ya Yusuf kufanya nini? Kutulia. Yusuf kusikia kitu hata akahuzunika. Akawaambia, mandugu zangu, tafadhali msifikirie hivyo. Najua nyinyi mkitenda hilo jambo mlikuwa mnakusudia mabaya. Hiyo ninajua. Lakini najua kitu ingine, kwamba Mungu pia alikuwa na kusudi hapo. Hasemi ati Mungu aliona mmefanya alafu yeye akaitumia. He does not say God used it. He says, you guys, you willed evil and God did what? He willed. Mungu alikuwa na kusudi. Akasema, msifikiri ni nyinyi mmenituma hapa, ni Mungu amenituma hapa Misri mbele yenu ili nyinyi msiangamie. Hamuoni? Anasema ni Mungu amenituma hapa, si nyinyi. Mimi najua nyinyi mlikuwa mnaniuza kwa sababu nyinyi ni waovu, lakini msidhani nyinyi ndio mlikuwa mnaniuza, ni Mungu ameniuza hapa. Kwa hivyo msikasirike, msidhani ati mimi nimetumwa hapa ili niokoe nyinyi Israeli. God has sent me here to preserve his people Israel. He sent me ahead of you. Alinituma mbele yenu. Nyinyi mlikuwa mnadhani mnaniuza hapa. Yusufu amepata kuona kwamba Mungu ako in control hata akiuzwa. Hata akiuzwa Mungu ana kusudi hapo. Hata akiuzwa, yeye haoni kusudi la binadamu pekee. Anaona kusudi la Mungu katika kuuzwa kwake. Hakuna wa kusema hakika ya kesho. Hakuna wa kusema hakika ya kesho. Tunaomba Mungu tena kama kawaida, tumeona Mungu huwa anatusikiliza, anatupa wakati. Katika maisha yako, katika kusudi zako, mipango yako ya mwaka mpya. Na unajua unaishi katika hii dunia. Unaweza kosa kupanga, unaweza kosa, yani unafaa kushtuka sana vikwazo vinapotokea. Hii dunia imeanguka. Ni dunia ina uovu. Magonjwa yapo, ugomvi upo, watu wanabaka watoto wadogo hapa siku hizi. Biashara ya mihadarati hapa Mombasa imezidi vibaya sana. Kuna ukatili sana katika hiyo biashara. Pale Kisauni wanakatakata watu mapanga na visu. Katika hii nchi saizi pale news tunaona kuna watu wanakuwa abducted left, right, center. Unafikiri Mkristo aishi katika hiyo dunia? Uko hapo. Tofauti yako na mtu wa dunia ni gani? Ni kwamba wewe hata katika hiyo hali una ushindi. Kuna kitu ambayo Mkristo ameona ambayo hata hayo mambo yakimpata Anaona kusudi la Mungu pale ndani. Anasema ndiyo, nimepatwa na janga, nitalia na nitalia, lakini nitalia kama mtu ambaye anatumaini. I will cry like a person with hope. Ndiyo, nimepatwa na msiba, lakini nitalia kwa sababu ni msiba. Msiba si wa kuchekewa. Mtoto wako akiwa mgonjwa si jambo la kucheka. Unapofiwa si jambo la kucheka. Unapojipata kwenye hospitali pale uchungu, hilo si jambo la kucheka. Unapoibiwa, watu wanapokutendea maovu, watu wanapokupangia mabaya, watu wanapozungumza mambo machafu kuhusu wewe, hilo si jambo la kucheka, ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hivyo huzuni yako iko justified, huzuni yako ni kweli. Ndiyo, unafaa kuhuzunika kakangu, wamekutendea mabaya, lakini utawezaje katika hiyo huzuni yako unalia kama mwenye matumaini, unalia kama mwenye ushindi, unalia kama mwenye anajua hata hii mabaya wamenitendea, kusudi la Mungu liko hapo, litatokelezea kuwa kwa the glory of God's name. Mungu atalifanya hata hayo mabaya yatukuze jina lake, kama Yusufu tu vile alivyoona kuuzwa kwake, it was to the glory of God. Wacha nisome kutoka Yakobo, Yakobo 4, Yakobo 4 mstari wa 13 hadi 17. The book of James iko hapo mwisho mwisho kabisa. Inasema hivi: basi sikilizeni nyinyi msemao, leo au kesho tutakwenda katika mji huu ama ule, tukae humo mwaka mmoja, tufanye biashara na kupata faida. Lakini hamjui hata litakalotukia kesho. Maisha yenu ni nini? Nyinyi ni ukungu ambao huonekana kwa kitambo kidogo kisha kutoweka. Badala yake inawapasa kusema, kama Bwana akipenda tutaishi na kufanya hili ama lile. Kama ilivyo sasa, mnajisifu na kujigamba. Kujisifu kwa namna hiyo ni uovu. Amen. Mmemsikia? Anasema wale watu ambao wanakuja wanasema kesho tutafanya hivi, next week tutafanya hivi, next year tutafanya hivi. Anasema hiyo ni kujigamba. Unajua, anasema unajua kitu inaenda kufanyika kesho. Anakwambia wewe ni kama a vapor, mist. Unajua mist inakuja na imeenda. Wa milele pekee ni Mungu. Anasema ilhali inafaa kusema Mungu akipenda tutafanya hili wala lile. Si lazima uiseme out loud. Ukisema out loud utakuwa unaongea ukisema Mungu akipenda kila sentence. Lakini hata moyoni mwako iwe hapo. Ukisema nitafanya hili, iwe kwamba moyoni mwako unasema nini? Mungu akipenda. Mungu akipenda nitaweza kushika hii maji hapa saa hii. Mungu akipenda tutafika mwisho wa hii sermon. Mungu akipenda nitarudi nyumbani kwangu leo. Mungu akipenda utaona kesho. Mungu akipenda ndio utaona next week. Kwani wewe ni nani unafikiri ati this year manifesting, I am going to do this, I declare, I do, I proclaim. Who are you? You are a mist that is here one moment and it does what? It goes. Who are you? I am a woman of victory. I am a woman of power. Nothing shall have any power. Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni mist. You are here one moment and then next you're gone.
Mungu akipenda nitafanikiwa katika biashara yangu. Mungu akipenda watoto wangu watapata kumaliza shule. Mungu akipenda familia yangu itadumu, ndoa yangu itadumu. Mungu akipenda. Lazima uwe tayari kupokea yale yote ambayo Mungu anaenda kukupea. Na yule ambaye ameona roho ya Mungu yuko tayari kupokea hata mateso mikononi mwake, kwa sababu anajua Mungu anampenda. Nonetheless, nimesema hawa mitume walipopigwa walienda kwa Mungu wakacomplain, wakasema, Mungu, sasa mbona unatupea mateso? Hata hiyo mateso walishukuru Mungu juu ya hiyo. Wameona roho ya Mungu, wameona moyo wa Mungu, wako tayari kupokea nini? Chochote kutoka kwake. Mungu akipenda mipango yangu ya hii mwaka nitaweza. Ayubu alipopatikana na mashida mingi, Ayubu, natumai nyote mnajua hadithi ya Ayubu. Mwajua hadithi ya Ayubu? Ayubu alikuwa mcha Mungu. Ayubu alikuwa mcha Mungu. Shetani akaenda pale akamwaccuse akasema ni kwa sababu umempea Ayubu pesa mingi, watoto wengi, umemfanikisha katika maisha yake. Kwa hivyo Mungu akasema nini? Akamwambia haya basi unaweza zichukua. Polepole Ayubu akachukuliwa kila kitu, mali yake yote ikaenda, watoto wake wakaenda, afya yake pia ikafanya nini? Ikaenda. Imeelezwa akapata ngozi, bad skin disease, imejaa tu usaha. Alikuwa usaha juu hadi chini, alikuwa sight mbaya sana, alikuwa anajikuna na ile jiwe asubuhi hadi jioni, anajikuna na anamwaga usaha na ananuka. Watoto wake wote wamekufa. Mke wake akaja akamwambia Ayubu, si umlaani Mungu tu na ukufe. Ayubu akasema vipi? Chapter 2 verse 10. Unazungumza kama vile ambavyo mwanamke mpumbavu angenena. Je, tupokee mema mikononi mwa Mungu nasi tusipokee na udhia? Ayubu anaona yale anayopokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Shetani angemgusa kama Mungu angempea permission. Na kama Mungu amempea permission ni kwa sababu ana kusudi zake. Ayubu, na inaandikwa baada hapo inasema katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi katika kusema kwake. Alisema sasa tupokee tu mambo mazuri kutoka kwa Mungu, tukose kupokea mateso. Au ndio umezungumza kama vile mwanamke mpumbavu angeongea. Tutapokea tu mang'ombe na mambuzi na watoto na nyakati nzuri, alafu ile siku ugonjwa inakuja, hiyo hatupokei. Tutapokea tu mambo mazuri kutoka kwa Mungu, tukose kupokea udhia. Si Mungu ni Mungu bado? Hata akitupa udhia ametupea kwa kusudi lake, na tunajua kwamba ni Mungu mwema. Kwa hivyo basi tupokea kila kitu. Akinipa mazuri nasema thank you God and I praise him. Akileta udhia pia tunasema tumeipokea na afanye nini? Na ashukuriwe. Uko tayari kupokea yote kutoka kwa Mungu? Yote yote, mafanikio na kukosa kufanikiwa katika ile picha ambayo wewe unafikiria. Uko tayari? Kama hauna kitu ambacho kitakuwezesha kusimama katika ile siku ya kuanguka, kama hauna imani ambayo inaweza kusimama siku ya mateso, basi hauna imani inayotoka kwa Mungu, kwa sababu yule the wisest man on earth mwenye aliandika hizi methali, Proverbs chapter 24 verse 10 inasema hivi: ukikata tamaa wakati wa taabu, jinsi gani nguvu zako ni ndogo. Sijui kama kuna mtu amefungua in English. Proverbs
Anasema hivi, who is he?
Chapter 24 verse 10.
Okay.
Anatafuta amani, anataka kutulia. He wants some peace in his heart. He wants some peace in his soul. His thoughts, fikra zake zinamdhulumu. Saikolojia, wengine wanatumia saikolojia, mbinu tofauti tofauti za kurelax. Nasema hey, mimi lazima niende massage yangu. Tumesema saikolojia, wengine ni saikolojia, so elewa saikolojia. Haya, hiyo ndio wanaenda hapo, wanaambia sijui kuna watu wanazaliwa hivi, mambo mingi mingi, mbinu za kurelax. Nasema massage, lazima niende massage yangu twice a week, ndio nipende pale wani kande kande, nipate kutoroka mawazo yangu kidogo, nipate kusikia ni kama mambo yako sawa. Amani, amani kitu muhimu sana. Kukosa amani katika roho, kukosa amani katika maisha yako ni jambo linalotatiza binadamu sana, linatutatiza kimawazo, linatutatiza kiroho. Bila amani mtu hawezi tulia. Bila amani hata hiyo mipango yako unaweza kufanya, utafanya, lakini ukiwa na wasiwasi mwingi kila wakati. Ushaiona mtu mwenye anafanya juhudi zake wakati hana amani, wasiwasi umemjaa, jambo lolote tu kidogo liko hapo, ako tayari kukasirika, ako tayari sema oi oi. Ushaona mtu mmoja anafanya kazi yake? Kwanza, kila mtu hapa duniani amejawa na wasiwasi, wote wamejawa na wasiwasi, wote. Ushaona jinsi ambavyo wao hufanya juhudi zao, frantic, anaona tu kitu kidogo, kwa sababu vile dunia iko ni mambo yako. Kama unataka ende, lazima ufanye kila kitu, kila kitu kifanye nini, kilainike. Makosa tu hata moja inaweza fanya the whole thing ifanye nini, iharibike, the whole thing. Kwa hivyo mtu ako frantic, anaona oh, lazima nishinde huku, lazima hata ako tayari kuua, ako tayari kufanya ufisadi wa hali ambayo hata haiwezekani, ili zile lengo zake zifanye nini, zitimizike tu. Amani hana. Amen. Wengine pia kukausha moyo. Unajua kuna wengine wanapata amani kwa kukausha moyo. Si unajua kuna wengine wanapata amani kwa kukausha moyo. Kwa kizungu inaitwa stoicism. Yaani mtu amekaa chini amesema hii dunia kila mtu anaenda kukufa. Kila mtu anaenda kukufa whether you like it or not. Kwa hivyo hakuna haja ya kushikilia mambo yako sana. Usifurahishwe na kitu chochote sana na usihuzunishwe na kitu chochote sana. Kwa hivyo uko hapo, biashara yako imeanguka, unaambiwa be a man, be a man bana, unalia nini? Ama mtoto wako msichana amepata kuoleka, amepata kuanzisha familia nzuri, unaambiwa be a man, hufai kufurahi. Unafurahi nini sasa? Ha? Usifurahi sana na usikasirike sana. Eh? Unapokea tu kila kitu venye inakuja, unakuwa stone cold. Nasema hizi zote zinaisha, zote zitakufa bana, hakuna kitu ina maana. Kwa nini watu wanajaribu kukua stoics? Si ni amani? Ni amani anataka, ni amani anataka, ni amani anatafuta. Lakini vile ambavyo hizi zote njia zote za dunia kupeana amani, hizi na zote zingine ambazo ziko, njia zote za ulimwengu kupeana amani, zote zote zote, hakuna yenye inasimama wima. Siku ya majaribio itafanya nini? Itaanguka. Hata hiyo stoicism, siku ya majaribio itaanguka. Hata mwanadamu afanye aje, kuna kitu lazima anakidhamini, kuna kitu lazima anakidhamini, na itajulikana.
Hata yeye mwenyewe anaweza kuwa amejiona amekauka sana, lakini kuna siku atajipata atashindwa, amekasirika sana, amejawa na wasiwasi. At the very least maisha yake. Wengine hawataki kupoteza maisha yao, they are living for themselves. Anasema yeye ni stoic, lakini ile siku gani natolewa hivi, stoicism yote inaenda. Sema oh, nisamehe, nisamehe. Siku ya majaribio itajulikana. Siku ya majaribio atagundua kwamba huyu mwanamke ambaye nilikuwa nimemwoa actually ninampenda sana na sikuwa nataka kumpoteza, najaribu kujikausha, lakini moyo wangu ni mzito na miss. Nilikuwa nimejiona nimekauka sana, lakini huyu mtoto wangu nilikuwa nampenda na sikuwa nataka akufe kansa. Moyo wangu ni mzito, nimempoteza. Siku ya majaribio inajulikana, itajulikana. Utameza hiyo mihadarati yako yote, lakini kuna siku utajipata hapo kwa kona peke yako, na hayo mawazo yote yatakuja yakupate cha na utashindwa kulala. Hata utoroke aje, ukiwa pale katika kitanda chako cha kifo, utaangalia ujinga wako wote, upumbavu wako wote, na utalililia bangi ingine, lakini hata una uwezo wa kuvuta huo wakati. Unatazama kifo ndio hichi kinakuja. Na hiyo amani yote ulimwengu umekuwa ukupea, unayeyuka, unaiona kama ni nini? Ni amani ambayo si amani, ni amani ambayo haidumu, ni amani ambayo haiko. It is an illusion. Ni kama dogi unaichezea hapo lion kwa TV. Lion inakuja inasema, ha, dogi inafanya nini? Inatoroka hadi huko. Lakini is the lion there? Amani yote ulimwengu ni kama hiyo. Ama hapa Mombasa kwanza, ukiingia buildings nyingi wakati wa msimu wa joto, kwa iko joto sana, na unajua hewa imejaa uvundo, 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 humidity, alafu mtu anakuletea fan. Sasa hizo hata hakuna dirisha. Hiyo ni fan inafanya hivi, lakini inakupulizia nini? Huu upepo, upepo mzito inakupulizia hewa moto, inakupulizia hewa moto yenye imejaa uvundo, hata ikusaidii. Lakini kuna vile inaweza kudanganya kidogo, mtu unasikia ni kama umedanganyika, lakini hakuna refreshment unapata, hakuna circulation ya hewa kwa hiyo room. It's just hot air flowing in your face, giving you the feeling that okay, ni kama kuna kaupepo, lakini ni kaupepo ka hewa moto. Upepo amani ya dunia iko hivyo. Ni kama unapata kitu lakini hakuna kitu unapata. There's no true refreshment. There's nothing that lasts there. Na ukipata kuiona, ukipata kuigusa, unagundua hakuna kitu hapa. Yesu anasema yeye anatupea amani yake. Yesu anasema anatupea nini? Amani yake, yake yeye mwenyewe, ile amani ambayo iko ndani yake. Hii amani ya Yesu, kumbuka, ni amani kuu sana, kwa sababu Yesu alipitia mambo mengi sana. Aliponya watu wakampokea, watu wakampokea wengine, lakini pia wengine wakamwonea wivu, wengine wanampangia mabaya. Ameponya mtu, amemuinua mtu kutoka wafu, wanampangia kumuua. Amewahubiria ukweli kutoka kwa mdomo wa Mungu, wengine wanasema amejitengenezea vitu. Wengine amefanya kazi yake yote kuonyesha ametumwa na Mungu, wengine wanaenda huko wanaanza kusema anataka cheo.
Watu wanaongea vibaya behind his back. Amani yake anasema iko hapo pale. Amani yake inamwezesha hata akiteswa hatetemeki. Inamwezesha kama Ayubu, Mungu akipokea kutoka kwa Mungu uwezo wa kufanya miujiza anapokea, na akipokea kutoka kwa Mungu amri ya kwenda kufa msalabani, anasema Mungu haki hiyo sasa hapo hapana. Si unajua mimi ni mwana wako, si unajua mimi niko sawa na wewe, mbona unaniambia niende nikufe msalabani sasa? Alipokea mazuri akachana na mateso. Alipokea mazuri na mateso, akijua hata hiyo mateso ni kwa ajili ya Mungu. Anafanya nini? Anampenda. Hata hiyo mateso alipokea. Yesu ameishi kwa amani siku yake yote hadi siku ya Getsemani. Ameanza kubeba shida zako, dhambi yako ameanza kuibeba pale, imeangushwa juu yake ameanza kufadhaika. Alitoroka. Angetaka kutoroka, angetoroka pale Getsemani. Alipoanza kuonja dhambi yako, angetoroka pale Getsemani, lakini hakutoroka. Ukimsikia akisema Bwana, ondoa hiki kikombe, si kwa sababu anasema kiondoke, kwa sababu mwisho anaenda kusema nini? Not my will but your, si kusudi langu lakini lako. Yeye akisema hivyo inafaa kukuonyesha kwamba hicho kikombe ni nini? Ni kichungu. Hicho si kikombe kiizi. Kwanza angekiangalia na kikose kumtetemesha, hata ingekuonyesha kumbe hata dhambi yako haikuwa mbaya hivyo. Lakini hicho kikombe ni kichungu sana. Akikiangalia, akiona haki ya Mungu juu yako wewe, kitu ambacho Mungu anafaa kukufanyia wewe, ameanza kuionja, anaona ni kitu cha kuofisha. Inakuonyesha ni nini uovu wako kiasi inaonekana aje mbele ya Mungu, the blackness of your sin. Ubaya wako uko ubaya aje, uko vibaya hadi ilifanya mwana wa Mungu kutoka jasho la damu. Lakini alitoroka, alitoroka. Hakutoroka kakangu. Alisema mimi, hata kabla aanze hapo Getsemani alishaambia hao wanafunzi baada ya mazungumzo, akasema yule muovu ndio huyo anakuja, lakini he has nothing on me, hana chochote juu yangu. I am doing my father's will. I am walking according to my father's commandments. Niko natembea katika amri za baba yangu, na hapo ndio nitabaki. Hiyo amani ndio anakupea, amani inayokuwezesha wakati Mungu amekuwezesha kufanya mambo makuu, unashukuru. Na wakati Mungu anakupeleka kupitia bahari ya Shamu pale, pia hapo pia unashukuru na unaenda ukisonga. Hiyo ndio amani ambayo anataka kukupa, na amani hii anakupa kwa kukufunulia macho kuona mambo kutoka msimamo wa milele. Biblia inatufunulia na huyu Yesu pia anatufunulia ile sababu amani ya dunia haina msimamo wowote, ni kama hiyo fan ambayo tumeeleza, ni kwa sababu iko short sighted, iko short sighted, inaona tu hapa. Huyu jamaa anaona tu nisipopata hii 100,000 maisha yangu iko mlama, anaona tu hapo, haoni mambo kutoka msimamo wa milele, from the perspective of eternity, from the perspective of forever. Sijui kama mnanielewa. Biblia inatufunua macho tupate kuona mambo kutoka msimamo wa milele. Mkristu anaona mambo kutoka msimamo wa milele, na ndio maana hakuna chochote cha dhamani katika Kristu hapa kama watu kuzaliwa upya, kama watu kuokoka. Afadhali hata watu wapoteze mali yao lote, lakini uokoke kakangu. Sababu nikiona kutoka mfano wa milele, naona unaweza hakuna kitu na kufaidi upate hata ulimwengu mzima na upoteze roho yako. Haikufaidi chochote, haikufaidi chochote upate ulimwengu wote, ukuwe president of United States na upoteze roho yako, haikufaidi chochote.
Unafunuliwa macho. Tazama huyu Yesu maisha yake. Tazama huyu ambaye ametumwa na Mungu, anazungumza maneno yanayotoka kwa Mungu, anatenda kazi ambazo Mungu amemwezesha kufanya. Ameonyesha Mungu ni nani, amepaint picture ya Mungu ni nani. Watu walimpenda, watu walimpenda, walimpenda hawa Wafarisayo. Kwa nini walimsulubisha? Walikuwa wanamchukia. Kwa nini wanamchukia yule ambaye ametoka kwa Mungu? Ni kwa sababu Yesu ni mchafu? Ni kwa sababu wao ndio wachafu, ni kwa sababu wao ndio waovu, wanamchukia yule wenye yuko sawa, yuko sawa. Vile ambavyo iliandikwa juu ya Kaini. Kaini kwa nini alikasirika na Abel? Kwa sababu Abel alikuwa mbaya? Pana, ni kwa sababu Kain mwenyewe ndiye alikuwa mbaya, Abel alikuwa amekubaliwa na Mungu. Kwa hivyo huyo Kain anachukia Abel kwa sababu wao ndio waovu, wanachukia Yesu. Maisha ya Yesu yakawa ni ishara kwao ya uovu wao. Tazama, Yesu amekuja hapa, ameponya mtu. Akiponya mtu wanasema hooray, praise Jesus. La hasha, wanapanga kwenda kumuua. Wanaona Yesu amemwinua Lazaro kutoka wafu. Mtu amekufa siku 4 na Yesu amesema Lazaro toka nje. Lazaro ametoka kule akifunikwa na hayo mambo yote. Wanasema haleluya, praise Jesus. La hasha, wanaitana nini? Baraza la wazee ili wapange kummaliza. Maisha ya Yesu yanakuwa sasa ni ishara kwao jinsi ambavyo wamepotea. Kama vile wewe ambavyo umeketi hapa leo, tunakuhubiria urembo wa mwana wa Mungu na roho yako haisongi, inakuwa ni ishara kwako kwamba umefanya nini? Umepotea. Ni ishara kwako kwamba umepotea. Hakuna urembo unaona hapa, hakuna kitu unaona hapa ambayo inataka kukufanya uende magotini pako. Unaona ni kama tunaropokwa tu hapa. Umepotea ni ishara kwako. Ni ishara kwako kwamba umepotea. Ni ishara kwako kwamba moto unakungojea sasa hivi, uko wazi hivi, uko tayari kukumeza wakati wowote, na utubu. Ni ishara kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakosaje kuona huyu Yesu ni mtakatifu? Unakosaje kuona? Kama unaweza kosa kuona huyu Yesu ni mtakatifu, hakuna kitu inaweza kukuokoa my friend, hakuna kitu inaweza kuokoa. Yesu anatuonyesha shida ya dunia ni dhambi. Anatuonyesha wasiwasi wa dunia hii yote ambao ulimwengu uko nao ni dhambi. Hata ile vitu ambazo zinakuwa vikwazo katika maisha yako ni kwa sababu aidha ya dhambi yako ama dhambi ya huyo kaka yako hapo kando yako. Ni dhambi imeinfect dunia nzima, kwa sababu binadamu anatoa dhamani yake si kwa Mungu, anaitoa kwa mambo mengi mengine. Dhamani yake anaitoa kutoka kwa kuwa kwa pesa na pesa nyingi. Kwa hivyo hata ameona ako na 10 million, wengine wako na 10 billion na bado wanaiba. Kwa nini bado wanaiba? My friend, unafikiri nikikupea 1 billion utaweza kuimaliza? Eh? Unafanya nini na 1 billion? Si tulieleza hapa ndio watu wanaanza kununua magari sijui kama 10 hapa. Anatumia gari moja once a year. Yaani ako nazo tu sasa for the sake. Pesa sasa anatumia kuzimaintain. Ana maintain gari zenye hatumii. Anaongeza tu cost kwa sababu pesa iko nyingi sana hata ajue aifanyie nini. Lakini akiwa na hiyo pesa yote sasa roho yake imetulia. Ama wasiwasi sasa ndio imeongezeka hata tena. Hata wasiwasi ndio imeongezeka tena. Sasa anataka kuwa na 20 billion. Anaiba tena zaidi sasa. Unaona imani yake iko wapi? Iko katika hizo hela. Anaona wokovu wake utatoka hapo. Ndio maana ana wasiwasi hata akipata 20 na imani yake katika hizo 20, anaona yule mtu mwenye ako na 30 anaweza mmaliza.
Kwa hivyo anakuwa na wasiwasi tena zaidi, atafute afike 40 sasa, sababu hataki huyu rafiki yake akuwe na nyingi kumshinda. Si tunaiona hapa hii Kenya? Si tunaiona? Ala, ni jambo inaonekana my friend, na si katika huko hali ya juu, hata hapa chini tu. Mwingine duka yake imenawiri sana, hataki rafiki yake apate hata customer moja. Wengine wameweka imani yao katika kuwa mashuhuri, eh? Kuwa na wanawake wengi, hiyo ndio kitu inamfanya anaona yeye ako he's someone, eh? Inamfanya aone sasa yeye ni mtu kwa sababu ako na mabibi wa saba. Hapo ndio anatoa thamani yake. Hata hawezi chunga hao mabibi wote, yeye ajali, ama anapenda mmoja kuliko hao wengine, inakuwa ni nyumba ya vita. Hawa ni nyumba ya vita. Hata kule kwa Biblia imeandikwa wale pale kulikuwanga na bibi zaidi ya mmoja, kulikuwanga na amani. Nasikia wengine wako hapa wanasema ati Biblia inafunza polygamy. Hapo mahali polygamy iko kulikuwanga na amani? Kuna mahali moja Biblia kulikuwa polygamy kulikuwa na amani? Ni bibi after, against his wife against wife. Kwa hivyo Biblia na Yesu anatuonyesha, kwa sababu unajua hauwezi tibu ugonjwa bila diagnosis. Amen. Hauwezi tibu ugonjwa bila diagnosis. Kama watu wanakosa imani, kwanza lazima tujue diagnosis ni gani. Yule mwenye imani yake iko katika pesa, akitafuta diagnosis, unaelewa nikisema diagnosis, si ndio? Yaani shida iko wapi? Venye ukienda kwa daktari anakupima, anakupima, anakwambia diagnosis yako ni pneumonia. Pneumonia itabidi nikupe hii dawa. Wewe diagnosis yako ni gani? Malaria. Malaria nakupea hii dawa. Wewe diagnosis yako ni gani? Yako ni dengu. Dengu nakupea hii dawa. Waelewa? Lazima daktari apate diagnosis ndio aweze kukupea dawa. Nikikupea dawa ya malaria na uko na pneumonia utapona? Hawezi pona. Yule mwenye imani yake iko katika pesa, ukimuuliza diagnosis ya wasiwasi wake atakwambia ni nini? Ni kwa sababu sina pesa. Yeye anaona hii wasiwasi yangu yote itaisha nikifika 10 billion. Anafika 10 billion ndio wasiwasi inafanya nini? Inaongezeka. Kwa nini hajapona? Kwa sababu diagnosis amepata ni ovyo. Amepata diagnosis ovyo. Kwa hivyo akatibu, lakini anashangaa mbona haponi? Mwingine anafikiri, anakuja anakwambia, kwa nini uko na wasiwasi mwingi? Kwa sababu biashara yangu imeanguka, itabidi biashara yangu ipik ndio nitanini, ndio wasiwasi wangu itaisha. Haya basi, biashara yake inapika. Wasiwasi basi mbona uko nayo sasa? Huyu ndugu yangu hapa kando ameanza kuuza na naona ni kama anachukua customers wangu. Kwa nini wasiwasi haijaisha? Sababu amepata diagnosis ovyo. Tuko pamoja? Lazima upate diagnosis ya kweli. Biblia inakwambia diagnosis ni dhambi, my friend. Shida ni dhambi iliyo moyoni mwako. Unadhamini mambo ambayo si Mungu. Umeweka tumaini yako katika mambo ambayo si Mungu. Unaona kama hayo mambo yatakuokoa. Unaona kama hayo ndo mambo yatakupea amani ya kweli. Unaona kama hayo mambo ndio yatakutuliza moyoni. Hayo ndo mambo yatayokusaidia ukufe vizuri. Hayo ndo mambo yatakupea furaha maishani. Unafikiri hiyo ndio shida? Hiyo ndio dhambi, kuweka thamani yako katika kitu zote ambazo si nani? Si Mungu. Umeweka mambo mengine katika enzi la Mungu. Umemtoa Mungu katika enzi lake rohoni mwako na umeweka pesa hapo. Umeweka tamaa yako ya kukuwa na wanawake hapo, kuzini hapo, ndio umeweka kama mfalme wa maisha yako. Umesema lazima nikuwe na wanawake kila siku mimi. Kwa hivyo lazima nipate pesa ndio nipate wana. Umeweka hapo ngono kama mfalme, ambapo ni Mungu anafaa kuwa ameketi hapo. Amen.
Kwa hivyo kama shida ni Yesu, kama Yesu ametuonyesha shida ni dhambi iliyo moyoni mwetu, pia Yesu anatupa amani kwa sababu anatuonyesha tatizo linga, I mean, suluhisho ni gani? Anatupea diagnosis na anatupea dawa. Dawa anasema ni nini? Ni yeye. Dawa ni yeye. Yesu amejitoa kama patanisho la dhambi. Amekufa pale msalabani, amesulubishwa, amedungwa miba, amedungwa misumari, ametandikwa viboko. Hiyo yote si kwa sababu yeye ni mwovu, ni kwa sababu ya nini? Hiyo dhambi yako. Ile yote ulikuwa unafaa kupokea imetwikwa kwake msalabani kwa Yesu. Ameipokea yote. Katika yeye kupigwa ni wewe unapigwa. Katika yeye kutusiwa ni wewe unatusiwa. Katika yeye kukejeliwa ni wewe unakejeliwa hapo. Kwa hivyo yeye ndio suluhisho la dhambi na amekufa. Katika kufa kwake tumesema mara mingi hapa sana, yule yeyote amemwamini alikufa pamoja naye, na yule yeyote ambaye amemwamini amefufuka pamoja naye katika upya wa uzima. Ndio maana anasema maneno kama haya, anasema hivi, hiyo chapter 14 verse 15, baada ya kueleza kwamba atafufuka, anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, ulimwengu hautaniona tena, ila nyinyi mtaniona, kwa kuwa mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Wakati huo mtajua ya kuwa mimi niko ndani ya Baba na nyinyi mko ndani yangu na mimi niko ndani yenu. Nitakapofufuka na mkiniona, mtajua ya nini? Mtajua kwamba mimi niko ndani ya Baba na nyinyi mko ndani yangu. Mtajua, mtaiona na mtajua kwa uhakika. Anawaambia, na kwa sababu hiyo hata mnafaa kuwa, nikiwaambia naenda kwa Baba, mnafaa kufanya nini? Kufurahia. Ni vile saizi hamuoni, lakini mngeona, hata mngetamani nifanye nini? Mtatamani niende, nenda huko kwa ajili yenu. Paulo anaeleza Yesu alipopaa, si tuko ndani yake? Kwa hivyo Mkristo ako wapi? Mkristo anangojea kwenda mbinguni, tayari ako hapo Bwana. Mkristo anangojea kwenda mbinguni, tayari ameketi kuume kwa Baba, tayari ako hapo, tayari anaona kwamba Mungu ako tayari kumsikiza ombi lake gani lolote. God is ready to answer a Christian's prayers zote, kwa sababu ile uadui iliyokuwa kati ya yeye na Mungu imeondolewa yote kwa mwili wa Yesu, yote imetoka. There is nothing standing between you and God anymore. There is no enmity between you and God anymore. Why? Because you're a good man? No, because of Jesus Christ. Njoo kwake Mungu leo kupitia Yesu. There is nothing, hakuna uadui kati ya Mkristo na Mungu anymore. Usikubali shetani akwambie, oh, umekuwa muovu siku nyingi sana. Hauendi hapo kwa jina lako, unaenda kule kwa jina la Yesu. Itisha chochote, itisha uko juu pale mbinguni, kakaangu. Hii ni injili ambayo tunahubiri tena na tena, tunaihubiri kutoka for all angles, all ways. Laiti mtu apate tu kuliona, laiti tu mtu apate kupata tu one glimpse. Hii injili tu ukipata one glimpse, unajua glimpse ni nini? Glimpse ni ile mtu anapita hivi naangalia hivi naendelea kazi zangu. Yaani ukipata tu one glimpse of the gospel, maisha yako ina change forever.
Kwa sababu ya dhambi watu wanakosa kuona, watu wanaona kwamba ni ujinga, lakini yule ambaye anapata kuona inakuwa ni kama nuru imemwagika katika maisha yake. Fwa! Anaona ni kama kuna bulb imewaka pale kulikuwa na giza ndani ya roho yake, inamwagika pale sha, anaona Yesu na utukufu wake, na anasema wa, ni aje sikuwahi ona hii kitu, ni aje sijaishtuliwa na hii kitu venye inashtua hivi. Yaani Mungu amefanya hivi, yaani Mungu ananipenda hivi. My friend, huwezi okoka kama hujashtuka na wokovu wako bado, kama wokovu hujakushtua, kwa sababu ile kitu Mungu amefanya kukuokoa inashtua, inashtua my friend. Kitu Mungu amefanya kukuokoa katika Yesu Kristu inashtua, ni mapenzi yanayoshtua, ni mapenzi ambayo dunia haijawahi ona na haitawahi ona na hata ingeifanya kazi kama kazi ya ubunifu. It would never have even thought of such love. Binadamu hata angeweza kufikiria mapenzi kama yaliyoandikwa katika hii Biblia. Yule ambaye ameona huu kweli, ndio sasa yule ako kama Joseph, ndio kama ako kama hawa mitume, hafadhaiki katika chochote, anaweza kupokea. Yeye ni mshindi katika kila hali, kwa sababu ameona ile kitu, ametazama historia, ameona Mungu pale. Ndio maana hapo tukisoma the book of Psalms, Psalms 136 tukianza, baada ya kila verse, huyo jamaa anasema nini? His love endures forever, mapenzi yake yanadumu milele, uaminifu wake ni wa milele. Anasema tazama, huyu Mungu ni muumba wa kila kitu, his love endures forever. Tazama huyu Mungu ametuokoa kutoka Misri, his love endures forever. Tazama huyu Mungu ameshinda wafalme kina Sihoni na Ogi, his love endures forever. Tazama huyu Mungu anatupa chakula cha kila siku, his love endures forever. Yaani kila kitu ambacho Mungu anafanya kinashtua na anazidi kuifanya, anazidi kufanya mambo yanayoshtua, anazidi na anazidi. Wanamkosea, anawasamehe, anawarudisha. His love endures forever. Anawapea chakula pale jangwani, his love endures forever. Anawashindia pale Kanaani, his love endures forever. Anawachunga kutoka enemies wao, his love endures forever. Anaona wamekufa, anasema nitawatumia Mwokozi, his love endures forever. Huyo Mwokozi anamtuma kutoka mbinguni, anachukua mwili, anazaliwa na bikira, his love endures forever. Anatuma Yohana Mbatizaji ili atangaze kwamba Mwokozi amekuja, his love endures forever. Anaonyesha kweli kwamba huyu ni mwana wangu, anampa maneno kutoka mbinguni, ile yale maneno yanayotoka ijulikane waziwazi, si maneno ya binadamu, ni maneno ya Mungu. His love endures forever. Anafanya miujiza ili kuhakikisha kwamba huyu ni mwana wa Mungu, miujiza ambayo haijawahi onekana. His love endures forever. Anampea mwana wake nguvu za kutoka pale Getsemani akisema tuende tufanye kazi ya Bwana. His love endures forever. Anamsikiza mwana wake pale Getsemani, anamtwika dhambi zetu zote, anazibeba msalabani pake. His love endures forever. Anamtwika yote yote, hasira yake yote kwa sababu ya dhambi yako, hadi Yesu anasema yamekwisha. His love endures forever. Anatosheka kwa sababu ya kufa kwa mwana wake, anamfufua katika upya wa uzima. His love endures forever.
Amemuinua, ameketi kuume kwake, na wote waliomwamini wako ndani yake. His love endures forever. Amemsikiza mwana wake, amemwaga Roho Mtakatifu ili atuhakikishie ukweli huu mioyoni mwetu, awe shahidi katika mioyoni mwetu kwamba haya mambo ni ukweli. Anawasha nuru ya kweli katika mioyo yetu, na tunapata kuona na macho yetu wenyewe kwamba Yesu ni Bwana. His love endures forever. Amefanya hivyo katika kanisa lake kutoka kitambo, na tukisoma historia tunaona Wakristu wa miaka baada ya miaka wote wakisimama imara katika hii imani. His love endures forever. Hadi leo ameleta injili hadi hapa siku ya leo, na anaihubiri kwa mtu hapa leo ili aokoke. His love endures forever. Ametenda mambo makuu, amekuwa akitenda mambo makuu, anatenda mambo makuu hadi leo, atatenda mambo makuu. Haya, nimefanya mipango, mambo hayajaenda sawa. His love endures forever. He loves me even here. Hajaacha kunipenda, atakuwa amefanya hii mambo yote, angemtuma mwana wake wa pekee. His love endures forever. Hata katika shida bado yanipenda. Tumepigwa, he loves us. Tumetusiwa, tumekejeliwa, wanatupangia mabaya, he loves us still. Mambo yameenda vizuri, his love endures forever. Mambo yameenda vibaya, his love is forever, my friend. Upendo wake hauishi, anatupenda. Huyo ndio Mkristo kakangu, huyo aliyeona huo ukweli na akatikisika moyoni na akasema, hapana, mimi wacha nitembee katika amri za Bwana wangu, mimi wacha nitembee katika upendo wa Bwana wangu, kwa sababu ninajua nini ananipenda, ninajua nini anafanya kila kitu. He's working. Alikuwa anafanya kazi 10 years ago, alikuwa anafanya kazi 1000 years ago, anafanya kazi hadi leo, atakuwa anafanya kazi hadi kesho. Kwa hivyo mimi nitatembea katika njia zake. Yesu hakuona kifo inakuja akasema Mungu ameanza kumchukia. Alisema hata katika hii kifo Mungu upendo wake unafanya nini? Bado unaendelea. Akampa watu wake kupitia mateso yake Yesu. Kupitia mateso yake Yesu, Yesu akapata kumshindia Mungu watu mabilioni na mabilioni wasiohesabika kutoka kila kabila. Akashinda Waborana na Wasomali na Wakisii na Waluhya na Wafaransa. Kwa hivyo hata katika mateso yake Yesu anajua bado Mungu ananipenda hapa. His love endures forever. Akiponya watu anajua hata hapa his love endures forever. Akifuatwa na umati, his love endures forever. Upendo ya Mungu haishi. Kwa hivyo nitafanya nini? Nitatembea katika amri za Bwana mimi. Nitatembea katika upendo wake, kwa sababu amri zake zinaambatana na upendo wake. Kama unataka kutembea katika upendo wa Mungu, unatembea katika amri zake. Amri zake ziko hapo ndani ya upendo wake. Unataka kutembea katika upendo wa Mungu, tembea katika amri zake. Ukiwa pale unaambiwa, my friend, mbona hauibi pesa? Mbona uibi? Si unataka biashara ijengeke? Ukiiba hivi kidogo inaweza jengeka. Unasema hapana, tumaini yangu iko katika hiyo pesa. Kuna kitu nimeona ambayo ni tamu kuliko pesa, na ni upendo wa Mungu aliye juu. Wacha nitembee katika hiyo upendo, hiyo ndo najua itanifaidi milele hadi milele. Wacha hii pesa itanisaidia hapa siku 5, siku 4, halafu ifanye nini? Kwisha.
Mimi nina msimamo wa milele. I can see things from an eternal perspective and he loves me forever and forever. I am going to walk in that love. Not only today, I am going to be walking in that love 10 million years from now. In all eternity, I will be walking in that love. And that will just be the beginning of me walking in that love. Itakuwa mwanzo tu, nitakuwa tu nimepata kionjo baada ya miaka milioni 10, na nitazidi kutembea katika hiyo upendo maisha yangu yote. Ni upendo wa milele. Ulianza milele na utadumu hata milele. Na hiyo ndio imani yangu naiweka hapo. Huyo ndio ameokoka makaka zangu. Huyo ndio ameokoka madada zangu. Tukianza mwaka mpya, wale ambao wamepata kuonja upendo huu, wale waliopata kuonja nuru hii, ningependa mdumu, mubaki katika hiyo upendo. Na mtafanya nini ili kubaki katika hiyo upendo? Lazima uzidi kusoma kuhusu huyu Mungu. Lazima usome kuhusu yeye, uone nafsi yake iko vipi, umjue ana kipawa ya kushikilia upendo yake hadi milele, hadi milele. Lazima ujionee. Soma Biblia yako, fanya juhudi usome kila siku, na unaisoma ukitaka kumwona Mungu. Unasema nataka kuona tabia ya Mungu, nataka kuona njia za Mungu, nataka kuona uweza wake, nataka kuona kweli ana uwezo wa kutimiza ahadi zake. Soma uone rekodi vile ambavyo ana uwezo wa kutimiza ahadi zake. Soma, soma kajionee. Usiposoma dunia watakuja wakudanganye, watakuja wakuambia Ukristo ni upumbavu, na utabebeka na ule upumbavu wao. Soma kajionee. Na ukisoma uone upendo wa Mungu, usipigane nao. Wacha ifanye nini? Wacha ikubebe, wacha ikumeze, wacha ikuongoze. Ni upendo ingine ambayo inashurutisha. Ushaipendwa hadi ukasema lazima nifanye kitu. Upendo wa Mungu ukiona, ukiuonja, unakushurutisha. Hivyo ndio Paulo anasema upendo wa Mungu unatushurutisha. Yaani hatuwezi kaa nyumbani, lazima tukuje tuhubiri Injili, mandugu zetu waokoke pia. Tumetolewa kwa nyumba, na si ati tumepigwa viboko tukitoka hapo. Ndio tumepigwa viboko za upendo. Yaani upendo, nimependwa hadi naona nikikaa nyumba ni aibu. Lazima niende huko, ndio maji yenye inamwagika nyingi nyingi imwagike kwa wengine, imwagike hata wengine wapate kumjua huyu Yesu. Utapendwa hadi ubebeke, ufanye mambo ulikuwa unafikiria utaifanya. Utapendwa ushinde hizo dhambi zinakumeza hapa leo. Unapendwa hadi ukitenda dhambi unasikia aibu. Unapendwa hadi unapigana na dhambi. Unasema hii dhambi lazima nipigane nayo kwa sababu umependwa. Upendo unakushurutisha my friend. Wache huo upendo ukiuona ufanye nini? Ukubebe, ukufanyie mambo ambayo unakufanyia, ukugeuze, ukufanye uwe mtakatifu, ukuoshe, ukusafishe, ukuinue mbinguni. Na kuinua mbinguni, upendo unakuinua mbinguni. Wengine wanainuliwa wanasema hapana, wacha nirudi kwa uzinzi yangu haki, wacha nirudi kwa wacha upendo ikutoe kwa huo uchafu my friend. Ufanye unataka, nawapea vitu ambazo nataka mfanye. Nataka msome Biblia zenu mkitafuta kuona huyu Mungu na nafsi yake. Na nataka mkiona ile kazi ambayo anakufanyia wewe, wacha ikufanye nini? Wacha ikuaffect. Think about it, meditate on it. Nataka pia mfanye urafiki na watu ambao wanawaza kuhusu Yesu. Mfanye urafiki na watu wanawaza kuhusu msalaba. Ili ukipata shida yoyote, ili ukitenda dhambi, ili ukipatwa na wasiwasi, awe na maneno ya kukuambia, ambayo ni amani inayotoka kwa Yesu. Sitaki uende uongee na watu ambao wanatoa amani yao kwa mihadarati. Hiyo amani ya dunia ambayo tulikuwa tunaongea hapa, kuna watu maisha yao ni hayo, alafu wewe, hao ndio marafiki zako wote, hao ndio watu wanakuongoza. Ukipata shida unaenda unatoa advice kwao, unaenda kutoa wosia kwao, utapotea ndugu yangu. Kama umependwa na Mungu, wosia toa kwa watu wamefanya nini? Wamependwa na Mungu, wameonja. Fanya urafiki na watu wa Kristo kakaangu. Amen. Amen. Tuko pamoja, tuko pamoja. Watu wafanye urafiki, ndio hata zile juhudi, zile targets umeweka, mambo yakienda mlama kidogo, uwe tayari uko na rafiki yako hapo. Unajua huyu jamaa anapenda msalaba sana, wacha akupe wosia unaoambatana na msalaba, wacha akupe wosia unaoambatana na mapenzi ya Mungu. Fanya urafiki na watu wanapenda Mungu, fanya urafiki na watu wanapenda msalaba. Na wewe pia kama umeonja utamu wa msalaba, ninataka uanze kuongea kuhusu msalaba hata wewe. Hizi ni juhudi nataka mfanye ili mzidi kukatika hilo pendo la Mungu. Nataka uanze kuongea wewe kuhusu msalaba. Kuna watu wanakuja hapa hawajaiongea neno kuhusu Yesu, haijaitoka kwa mdomo yao, hajaitoa neno kuhusu Yesu, na Yesu amemuaffect sana rohoni mwake. Hajaitoa hata neno moja kumsifu huyu Yesu. Wacha maneno itoke kaka yangu. I want people to start talking about Christ here. Sitaki watu wanangojea hapa pastor pekee ndio anakuja hapa kuongea kuhusu Yesu ama Wambua na Alex. Nataka watu wawe wanaongea kuhusu Yesu wao kwa wao. Ukishindwa kuongea kuhusu Yesu na watu ambao hawaamini, tafuta marafiki wanaoamini kuhusu Yesu, anza hapo. You don't have to start big. Si lazima ukuwe mwinjilisti mkubwa, si lazima uanze na kuongelesha watu hawaamini. Unanisikia? Unaweza anza tu na waamini wenzako. Ongea Yesu anamaanisha nini kwako kwa mwamini mwenza, to your fellow Christian, to your fellow believer. Unajua mimi pastor ninapenda Yesu, njoo niambie vile ambavyo Yesu amekufanyia wewe. Ongea kuhusu Yesu. Nataka kusikia watu wakiongea kuhusu Yesu. Kama Yesu amekufanyia kitu, usiaibike. Ongea about him, speak about him. Say he washed me, aliniosha, nilikuwa mchafu na akafanya nini? Akaniosha. Speak about it. Nataka watu waanze kuongea kuhusu Yesu hapa. Amen, amen. Na mwisho ninataka watu waombe. Amen. Nataka watu wafanye nini? Waombe. Kama umeona pendo ambalo Mungu amekufanyia katika Yesu, basi unatambua huyu ni Mungu ambaye yuko tayari kukupea chochote. Nataka watu waombe, na wanaomba na msimamo wa kutarajia, si kuomba ile ambayo hauko sure. Si umeona hapa tukimwomba Mungu asimamishe mvua, tuliomba tukifikiri hata jibu. Si tuliomba tukijua atafanya nini? Atajibu. Tunaomba tukijua atafanya nini? Atajibu. He listens to us. He has opened the way for us to go straight to him. Tunaenda kwake tukijua chochote tutamuitisha, ikiambatana na kusudi lake, anafanya nini? Anatupea. Si amedhihirisha hapa mara kwa mara, kwa sababu tunahubiri Injili, tunamwambia tafadhali Mungu tuachie tumalize kuhubiri, na tunaongojea ajibu swali jibu letu, na anajibu kwa sababu yupo, kwa sababu ni wa kweli, kwa sababu upendo wake ni wa kweli. Wewe umekuja hapa siku zote unafikiri it's just a coincidence. Unaona ni kama ni coincidence tu kila siku. Usiwe pumbavu kakaangu.
Usiwe pumbavu. Mungu anajibu maombi ya watoto wake. Anasema ana furaha kujibu maombi ya watoto wake. Ukiona roho yake, kama umeona mapendo yake, kama umeionja, unajua kweli kwamba hata kabla useme tayari anajua ambayo unataka kuitisha na tayari anataka. Danieli alipoomba, malaika alikuja akasema hata kabla ya maneno ya kwanza kutoka, jibu lilikuwa lishafanya nini? Lilikuwa lishatoka kwa Bwana. Kabla yeye hata kuanza kuomba, Mungu alikuwa ashamjibu. Tujikumbushe vile ambavyo ametupenda. Wacha nisome hapa Zaburi 92. E Bwana, kwa kuwa matendo yako yamenifurahisha, nitaziimba kwa shangwe kazi za mikono yako. E Bwana, tazama jinsi yalivyo makuu matendo yako, tazama jinsi yalivyo ya kina mawazo yako. Mjinga hafahamu, mpumbavu haelewi. Ingawa waovu huchipua kama majani, na wote watendao mabaya wanastawi, wataangamizwa milele. Anasema Mungu Bwana, mimi nimeona kazi umefanya, na kwa sababu nimeona nitafanya nini? Nitakutukuza. Yule ambaye haoni ni nini? Ni mjinga na ni mpumbavu. Mpumbavu pekee ndiye hawezi ona. Mpumbavu pekee ndiye hawezi ona utukufu wa Yesu. Na kama huoni utukufu wa Yesu, sikiliza Biblia imekuambia wewe ni nini? Wewe ni mpumbavu, wewe ni fala wewe. Amka, amka kutoka upumbavu wako. Hauoni? Mimi nimeona Bwana wangu na ninakusifu na ninakutukuza. Mimi nimeona na kutukuza mimi. Je, wewe waona? Ama wangu unangojea kuangamizwa? Unangojea kuangamizwa? Wengine wataamshwa na moto wa jehanamu. Ole wako iwe wewe leo. Usipotee kakangu, usipotee dada yangu. Umwamini Yesu leo. Amen. Umwamini Yesu leo. Amen. Mbele tunakuja mbele yako asubuhi hii ya leo. Tunakushukuru Mungu wangu kwa sababu unatusikiza na kwamba unaonyesha waziwazi Mungu Baba kwamba unatusikiza na kwamba uko pamoja nasi Baba yangu. Tunakushukuru kwa wema wako, kwa utukufu wako Mungu Baba, hakika usifiwe na uhimidiwe milele na hata milele Baba yangu. Tunakushukuru kwa sababu umetukubali, umetuwezesha kufika katika tamati ya mahubiri ya leo, na Mungu Baba kwamba umetutunza hii miaka yote hadi hii siku Mungu Baba ambapo tumefika Baba yangu, tunasema ni asante Mungu Baba, jinsi ambavyo niliomba nikianza mahubiri kwamba amani ambayo ninazungumzia hapa, hata nihubiri asubuhi hadi jioni, hata nitumie matamshi matamu kivipi, Mungu Baba, siwezi kuingisha katika roho ya binadamu. Siwezi kumfanya yeyote hapa apate kujua amani itokayo kwako, amani itokayo kutoka kupatanishwa nawe kupitia damu ya Yesu Kristo. Siwezi Baba yangu, na ninagundua kwamba ni kweli siwezi, lakini Mungu Baba, wewe waweza. Wewe waweza kufanya hayo yote hata kupitia neno moja tu, neno moja tu Mungu Baba waweza kufanya. Waweza kumtuliza yote hapa rohoni, waweza kumwonyesha urembo wa Yesu Kristu, waweza kumwonyesha utukufu wa kazi ulizozifanya, waweza kumwonyesha kwamba upendo wako unadumu hata milele, amani yako inadumu hata milele. Unaweza kumwonyesha ili atambue Mungu Baba, haujatutuma hapa kuhubiri kama wajinga, kuhubiri kama wapumbavu, ila Mungu Baba uwadhihirishie mioyoni mwao kwamba hakuna jina lingine lolote la watu kuokolewa ila jina la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu. Baba yangu, watu wapate kumwona Yesu hapa leo, watu wapate kumwamini Yesu hapa leo, watu wapate kumwabudu Yesu hapa leo, Watu wapate kumtukuza Yesu hapa leo, Mungu Baba, kwa utukufu wa jina lako, e Baba yangu. Na Mungu Baba, tunapoanza mwaka huu, tunajua wengi sana wameanza na mipango, na hata sisi Mungu Baba tuna mipango yetu, tunaiweka miguuni pako, tunaweka mikononi pako Mungu Baba, tukisema Mungu Baba, tusaidie, tufungulie milango, nenda mbele zetu. Umesema kwamba tusimame na tuangalie vile ambavyo unatupigania Mungu Baba. Tunaenda tukijua kwamba umeenda mbele yetu, utasafisha njia, utatupigania, utatupa yote tunayokuitisha kulingana na mapenzi yako, he Baba, kulingana na mapenzi yako. Tunakubali yote yanayotoka kwako Mungu Baba, kwa sababu tuna uhakika kwamba yote yanayotoka kwako ni mapenzi na mapenzi tupu, yawe ni mazuri, yawe ni udhia. Mungu Baba, tunajua yote yanayokuja yanatoka kwako, yote yanayofanyika kwetu sisi Wakristu ni kwa ajili ya faida yetu, kwa sababu Yesu amekufa. Hakuna uovu juu yetu, hakuna cha kushindwa juu yetu. Tuna ushindi katika hali nzuri, tuna ushindi katika udhia, kwa sababu ya Yesu Kristu. Yote yatatendeka kwa ajili ya jina lako tukufu, Baba yangu. Yote yatatukuzika jina lako yote, Baba yangu. Tunaweka mipango yetu mbele yako tukijua unatupenda na kwamba utatutimizia mapenzi ya roho yetu, Mungu Baba, kulingana na mapenzi yako. Fungulia watu njia hapa Baba, jinsi ambavyo umewafungulia wengi njia, wafungulie wengine pia washuhudie kwamba Mungu wa milele yuko pamoja nasi hapa leo, kwamba Mungu wa milele anatusikiza. Fanya kazi yako Baba yangu, na kuomba na kutukuza jina lako e Baba, hakuna kama wewe. Na tunapofunga ibada hii, tunakushukuru hata kwa mvua. Jina lako litukuzwe hata milele, jina lako litukuzwe hata milele, jina la Yesu litukuzwe hata milele, jina lako litukuzwe e Baba. Naomba haya yote nikijua kuwa pamoja nasi, kwamba unatusikiza na kwamba utatenda. Naomba haya yote kwa jina la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu. Yesu wa baraka.